Mapenzi ya mjini. Jua lilikuwa likizama katika mji wa Lagos, Nigeria, huku kivuli cha majengo marefu kikitanda juu ya mitaa yenye msongamano. Hapo ndipo aliposimama Adaeze, msichana mrembo mwenye umri wa miaka 25, akiwa amevalia nguo za kitamaduni za Kiigbo zenye rangi za kupendeza na michoro ya Ankara iliyomkamilisha uzuri wake wa Kiafrika. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi. Leo ilikuwa siku muhimu, siku ambayo maisha yake yangebadilika milele. Akiwa amesimama nje ya mkahawa wa kisasa katikati ya mji, alikuwa akimsubiri Chinedu, mchumba wake mpendwa. Chinedu alikuwa kijana mzuri mwenye umri sawa na wake, aliyejulikana kwa tabasamu lake la kupendeza na utu wake mzuri. Siku hiyo alikuja akiwa amevalia mavazi ya kitamaduni ya Kiigbo, shanga za kifahari shingoni na kofia nyekundu ya uchifu kichwani, ishara ya hadhi yake katika jamii. Adaeze. Sauti yake nzuri ilisikika na Adaeze akageuka, tabasamu kubwa likijichora usoni mwake. Pale alipokuwa akitembea kuelekea kwake, watu walikuwa wakigeuka kumtazama, wakivutiwa na mvuto wa wawili hao pamoja. Lakini ndani ya furaha hii kulikuwa na siri kubwa. Familia zao zilikuwa zinapingana kwa miaka mingi kutokana na ugomvi wa zamani kuhusu ardhi. Upendo wao ulikuwa kama wa Romeo na Juliet wa Afrika ya kisasa. "Nina jambo la kukuambia," Chinedu alisema kwa sauti ya chini akimshika mkono. Waliketi kwenye meza iliyotengwa kando, taa za jioni zikiwaangazia. "Nimeongea na wazee wetu." Adaeze alihisi pumzi yake ikisimama. Miezi 6 iliyopita walikubaliana kujaribu kuunganisha familia zao kupitia ndoa yao, lakini ilikuwa safari ngumu. "Wamekubali," Chinedu alisema, furaha ikimung'anya katika macho yake. "Wazee wetu wamekaa pamoja jana usiku. Wameamua kuweka kando tofauti zao. Wanasema upendo wetu umewafundisha kusamehe." Machozi ya furaha yalitiririka kwenye mashavu ya Adaeze. Miaka 5 ya kujificha, ya mikutano ya siri, ya maombi na matumaini, yote ilikuwa imefika mwisho mzuri. Mjini Lagos, jua liliendelea kuzama, lakini kwa Adaeze na Chinedu, maisha yao yalikuwa yanaanza kung'aa upya. Walikuwa wamethibitisha kwamba upendo wa kweli unaweza kuvuka mipaka yoyote ya kabila, ya historia na hata ya chuki za zamani. Walipoondoka mkahawani usiku ule, walitembea pole pole kupitia mitaa ya mji, mikono yao ikiwa imeshikana. Taa za mataa ziliwamulika na watu waliokuwa wakipita waliweza kuona kitu ambacho zamani kilionekana kuwezekana: mwanamke mzuri wa Kiigbo na mwanamume mzuri wa Kiigbo wakiwa pamoja, wakitembea kuelekea mustakabali wao mpya. Hadithi yao ikawa mfano katika jamii nzima ya Lagos, ushahidi kwamba upendo wa kweli una nguvu ya kubadilisha mioyo na kuunganisha familia. Na kila mara wanapotazama nyuma katika siku ile muhimu, wanakumbuka jinsi jua lilivyozama mjini Lagos, likichora mustakabali mpya wa matumaini na upendo.